Lazima nikiri kwamba uongozi wa klabu ya Simba unasikitishwa sana sasa hivi na mahudhurio yetu uwanjani. Yaani tumekuwa hatuitendei haki klabu. Tunaongoza ligi, tunashinda vizuri, tena kwa magoli mengi. Tumebakiza points chache tuwe mabingwa, points 12 tu. Mikoani kuanzia Mbeya, Iringa, Morogoro, Mwanza, kote wametuunga mkono. Dar es Salaam ambapo ndio klabu inapotoka na ndio tuna kawaida ya kujaza uwanja. Tunacheza kwenye uwanja mdogo zaidi wa Uhuru, lakini hatuji uwanjani. Wachezaji wamenituma, wanasikitishwa na mahudhurio yetu hivi sasa. Wanaomba wana Simba, kama tunaweza kujaza uwanja wa Taifa, vipi tushindwe uwanja wa Uhuru? Timu ambayo inaongoza ligi na inashinda vizuri, imeshinda mechi 6 mfululizo, plus ya juzi na kosti 7 mfululizo. Mfululizo tena tumecheza after every 2 days. Wachezaji wanahitaji support na support wanaitarajia kutoka kwenu. Hatuji uwanjani. Watu wa Dar es Salaam, hii desturi sio yetu, sisi ndio tunaongoza kwa kujaza uwanja. Nawaangusha wachezaji wenu. Wamenituma kupitia kwa nahodha John Bocco, wanasikitishwa na mahudhurio madogo tuliyoyaanza sasa hivi. Hii sio Simba wanaoijua wao, wanasema washazoea kucheza Simba na washabiki wengi. Simba haijazoea kucheza na uwanja mtupu. Kwa hiyo wanaomba washabiki, wachezaji wa Simba wamenituma, wanaomba washabiki wajae uwanjani. Najua leo mtasingizia mvua, lakini Mbeya kulinyesha mvua kuliko hii. Lakini uwanja mmeuona mechi na Mbeya City, mvua kubwa ilinyesha mpaka tunaanza mechi mvua inanyesha. Sasa washabiki wa Simba wanachokitarajia kutoka kwa mashabiki ni support yao, lakini wamekuwa wanyonge, wanashinda kwa goli 8, uwanja mtupu, washazoea nyomi pale. Kwa wanaomba washabiki, tunaanza leo na Kagera. Kagera wametoka kutufunga pale Kaitaba. Mwaka jana walitufunga kwenye mechi mbele ya Rais. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu itakuwa. Wanaotarajia jioni ya leo mjae pale. Kwa hiyo nawaomba washabiki wa Simba kokote mlipo, leo tukajaze uwanja wa Uhuru. Jumatatu tunacheza na Azam, tunacheza tena Alhamis na Mtibwa. Jumapili tunamaliza mechi ya mwisho ya nne na Ndanda. Tukishinda hizi mechi nne, maana si mabingwa. Sasa tuseme huu mwezi wa Ramadhani, tuseme kuna mvua, hapana, tujae uwanjani. Ndio hilo nataka kuambia washabiki, nimetumwa na wachezaji wenu, wameniomba nizungumze na nyinyi washabiki wa Simba. Asanteni sana.